بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة وسلامه على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ikiwa ni tarehe 14 ya mwezi wa Dhulqaada mwaka 1441 Hijiria, sawa na tarehe 6 mwezi wa Julai mwaka 2020 Miladia. Tunaanza risala hii mufida nyingine ya Abu Furaihan, At-talaqu asbabuhu wa ilajuhu, talaka sababu zake na tiba yake. Ni masala ya talaka yatakayoelezewa katika risala hii. Tulianza masala ya mahusiano ya ndoa. Sasa hivi ni talaka, na haina maana kwamba baada ya kuoana watu waachane, isipokuwa ni kujua tu sababu za talaka zinazosababisha mwanamke awachwe na kujiepusha nazo sababu hizo. Maana ya kusoma risala hii ni kujua sababu zinazosababisha talaka na wanawake kujiepusha na sababu hizo, kadhalika wanaume pia kujiepusha na jambo hili la talaka la kuacha wake zao. Baada ya muallif Abu Furaihan kuanza kwa khutbatul haja, kisha akasema ma'a al-majlis al-usbu'i wa unwanu hadha al-majlis huwa asbabu at-talaqi wa ilajuhu. Anwani ya majlisi hii ni sababu za talaka na tiba yake. Qala hadhihi min al-mashakil al-ijtima'iyya allati ya'ujju biha al-mujtama'u al-muslimu وتتزايد قضايا الطلاق من عصر إلى عصر ومن جيل إلى جيل بحسب الأمصار والأحوال. Asema sababu hizi za talaka ni katika matatizo ya kifamilia yanayogubika mujtama wa Kiislamu, na huzidi masala ya talaka kutoka katika zama kwenda zama nyingine na kutoka katika umma kwenda umma mwingine, kwa kiasi cha miji na hali zenyewe za watu. Qala wa qabla an nashra'a fi asbabi at-talaq uridu an uqaddima muqaddima. Anasema Abu Furaihan, kabla ya kuingilia katika kuelezea sababu za talaka, nataka kutanguliza utangulizi. Fa aqul, nasema ila kulli muslimin wa muslima, namwambia kila muislamu mwanamume na muislamu mwanamke, aktubu lahum hadhihi risala asa Allahu an yanfa'ana biha jamia, naandika risala hii, pengine Allah atatunufaisha kwa risala hii sote. Fa aqulu, nasema inna at-talaqa mushkilatun ijtima'iyya, talaka ni tatizo la kifamilia. Wa asbahat al-yawma fi ba'd al-buldani dhahiratan ijtima'iyya aqlaqat al-usar, limekuwa jambo hili la talaka, tatizo hili limekuwa hivi leo katika baadhi ya nchi limekuwa ni dhahira ijtimaia, yani sura ya kifamilia ambayo inakera familia za watu. Fama huwa at-talaq, nini talaka? Wama asbabuhu, na ni zipi sababu zake? Wa hali at-talaqu sharrun mahdhun ala al-itlaqi, wama ilaju at-talaq, je, talaka ni shari moja kwa moja kwa kuachilia, na ni ipi tiba ya talaka? Anasema Abu Furaihan hafidhahullah, tasaulatun idda, haya ni masali mengi. Katabtu fiha ma fataha Allahu alaina, nimeandika katika maswala hayo yale ambayo Allah ametufungulia.
Wallahu almuwaffiq walhadi ila sawa'i sabil, na Allah ndiye mwenye kuwafikisha na ndiye mwenye kuongoza njia iliyo sawa. Wasajaluha fi halaqatin kay la yamalla alqari'u min adh-dhukuri wal inath, nitajalia masala hayo katika halaka nyingi ili msomaji asichoke katika wanaume na wanawake. Asbabu talaqi wa ilajuhu, sababu za talaka na tiba yake. Qala maana talaqi fi lugha, kwanza maana ya talaka katika lugha, rafu alqaidi mutlaqan. Talaka katika lugha ni kuondosha kile kifungo kwa hali yoyote, kukifungua kile kifungo na kuondosha kile kifungo mutlaqan, kwa hali zozote. Hiyo ndiyo talaka katika lugha. Wa huwa ma'khudhun min itlaqi al-ba'ir wa huwa irsaluhu min iqalihi ay fakkuhu min ribatihi. Neno talaka limechukuliwa katika itlaqi al-ba'ir, kumwachilia ngamia. Wa huwa irsaluhu min iqalihi, na itlaqu al-ba'ir ni kumwachilia ngamia na ile kamba yake. Ay fakkuhu min ribati, kumfungua na ile kamba iliyomfunga. Hiyo ndiyo talaka katika lugha. Fa idha fakka min qaidihi wa ribatihi wa min iqalihi utliqa wa ursila, au fa idha fukka min iqadihi min qaidihi wa ribatihi wa min iqalihi utliqa wa ursila, akishafunguliwa yule ngamia na kile kifungo chake na kamba yake, hapo utliqa wa ursila, huachiliwa ngamia huyo. Hadha maana raf'i alqaidi mutlaqan, hii ndiyo maana ya raf'i alqaidi mutlaqan, kuondosha kile kifungo mutlaqan, kwa hali zote. Hiyo ni katika upande wa talaka katika lugha ya Kiarabu. Wa fi shar'i au fi istilah, na katika sheria au katika istilahi ya maulama, kilahuma bimanan wahid, zote zina maana moja kilugha na kisheria. Talaka katika lugha na katika sheria ina maana moja, huwa rafu qaidi nikah, ni kuondosha kile kifungo cha ndoa. Kile kifungo cha ndoa alichofunga mwanamume kumuoa mwanamke, ile aqdun nikah, kuiondosha na kuifungua ndiyo at-talaq. Idhan huwa rafu qaidi nikahi, ni kuondosha kile kifungo cha ndoa. Wa inha'ul alaqati zawjiyya, na kumaliza ule uhusiano wa ndoa, halan ailbain, kabisa. Kuvunja na kumaliza ule uhusiano wa ndoa kabisa ni ile mwanamke kupewa talaka tatu, albain, au maalan, au kwa muda, kwa kurejelewa, ay raj'i, talaka raj'i pia ni inhaul alaqa maalan. Qala huwa rafu qaidi nikahi wa inhau alaqati zawjiyya halan au maalan bighairi iwad. Talaka ni kuondosha kifungo cha ndoa na kumaliza mahusiano ya ndoa kabisa au kwa muda kabisa. Ndio hiyo talaka bain ambayo haina kurejelea, na maalan ni hiyo talaka ambayo inakurejelea, ima talaka moja au mbili, bighairi iwadhin, bila badali yoyote. Ni mume kuacha bila badali yoyote. Kwa badali ni ile khul'i, kwamba mume atoa mke anatoa mali ile mahari, hii inakuwa ni khul'i kwa badali. Lakini talaka inakuwa bighairi iwadhin, bila badali yoyote ya kutoa yule mke kumpa mume. Bilafdhin makhsusin sarihin, talaka inakuwa kwa matamshi maalumu, sarihin, yaliyo wazi, kwa tamko maalumu, sarihin, lililo wazi tamko hilo. Ka anti taliqun, kama mume kumwambia mke wake anti taliqun, wewe ni mwenye kuachika. Hilo ni tamko la wazi. Au kinaya, au kwa fumbo, mume kumwacha mke wake kwa tamshi la fumbo.
Kaqaulihi anti mutlaqa bitaskin, anti mutlaqa, wewe ni mwenye kuachika. Au ilhaqi bi ahliki, nenda kwa jamaa zako. Hii yote ni matamshi ya kinaya. Ilhaqi bi ahlik, nenda kwa jamaa zako. Au idhhabi ilaihim, nenda kwao. Nenda kwao, mume kumwambia mke wake idhhabi ilaihim, nenda kwao hao jamaa zako. Hadhihi kulluha kinaya, haya yote matamshi ya kinaya ya mafumbo, ambapo talaka inapita kwa nia ya yule mume. Ikiwa mume nia yake kumwambia mke wake ilhaqi bi ahliki ni talaka, hiyo itakuwa ni talaka. La, ikiwa nia yake ni kumwambia nenda tu kwa jamaa zako ukapumzike na mimi nipumzike akili yangu, itakuwa si talaka. Kwa hiyo hii inategemea nia ya yule mume aliyemwacha mke wake kwa matamshi haya ya mafumbo. Au bil ishara, au kwa kuashiria, liman la yuhsinu alkalama, kwa asiyeweza kusema. Kwa asiyeweza kusema inakuwa ni kuashiria kuacha kwake, au ilkitaba, au kuandika. Bubu hawezi kusema, kwa hiyo talaka yake aidha aashirie au aandike maandishi kwamba amemuacha mke wake. Qala walasna fi hadha as-sadadi wa fi hadha al-majlis an na'tiya bi ahkami at-talaq, hatuko katika upande huu na katika majlisi hii kuelezea na kuleta hukumu za talaka, yaqa'u au la yaqa'u, kwamba talaka inapita au haipiti. Hatuko kwenye upande huo. Kadhalik wa alfadhi talaqi almustahabba au sunni wa ghairu sunni, matamshi ya talaka ya sunna au yasiyokuwa sunna, hatuko kwenye kuelezea masala hayo. Famaudhuuna huwa asbabu talaq, maudhui yetu ni sababu za talaka. Ni zipi sababu zitakazosababisha mwanamke apewe talaka na mume wake? Idhan famaudhuuna huwa asbabu talaq, maudhui yetu ni sababu za talaka. Innama hadhihi muqaddima linaqifa baina yaday mawdhu'ina fi hadha au fi hadha sabah. Asema hii ni muqaddima, ni utangulizi ili tusimame mbele ya maudhui yetu katika asubuhi hii. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, at-talaq fi kitabillahi ta'ala bi thalathati asma, ay thalathi kalimatin sariha. Talaka katika kitabu cha Allah mtukufu Qur'ani imekuja kwa matamshi matatu yaliyo wazi: at-talaqu wal-firaqu was-sarah. Imekuja kwa matamshi hayo matatu, at-talaqu wal-firaqu was-sarah, yote hayo kwa maana ya talaka. Qala jalla thanauhu, ya ayuha an-nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna, hadha at-talaq. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ewe mtume, mkiwaacha wanawake basi wawacheni kwa eda zao. Hapa imetajwa tamko la at-talaq, idha talaqtumun nisaa, hili ni tamko la talaq. Waqala azza wa jalla, fa idha balaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'ruf au fariquhunna bima'ruf, wakimaliza mida yao ile ya eda, faamsikuhunna bima'rufin, wazuieni kwa wema, au fariquhunna bima'ruf, au wafarikini, waacheni kwa wema. Hapa imekuja hadha alfiraq, hili ni tamko la firaq. Fa idha balaghna ajalahunna, wakimaliza mida yao, faamsikuhunna bima'ruf, wazuieni kwa wema, au fariquhunna bima'ruf, au wawacheni kwa wema. Hadha alfiraq, hii ndio tamko la firaq. وقال لنبيه صلى الله عليه وسلم في أزواجه إن كن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake awaambie wake zake, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, Mkiwa mnataka maisha ya duniani, wazinataha, na mapambo yake, fataalain, njooni, umatti'kunna, niwape mut'a, wa usarrihkunna sarahan jamila, na nikuacheni kuacha kuliko kuzuri. Hadha tasrih, hili ni lile tamko la as-sarah. Kwa hiyo talaq katika Qur'ani imekuja kwa matamshi haya matatu yaliyo wazi: at-talaqu wal-firaqu was-sarah. Yaqulu Abu Furaihan, nas'al wa naqulu, tunauliza na kusema, hali talaqu mashru'un am ghairu mashru'in? Je, talaka imewekwa kisheria au haikuwekwa kisheria hii talaka? Qala la shakka anna at-talaqa mashru'un bilqur'ani was-sunna wal-ijma'. Jawabu ni kwamba hakuna shaka kwamba talaka ni mashru', imeweka katika sheria kwa Qur'ani na sunna na itifaqi ya maulama. Qala Allahu ta'ala, wa in azamu at-talaqa fa inna Allaha sami'un alim, wakiazimia talaka basi Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Waqala azza min qa'il, at-talaqu marratan fa imsakun bima'ruf au tasrihun biihsan. Talaka ni mara mbili, ni kumzuia, ni kuzuia kwa wema au kumwacha kwa wema. Qala jalla jalaluhu, wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Wakifarikiana mume na mke, Allah subhanahu wa ta'ala atamtajirisha na kumpa uwezo kila mmoja katika uwezo wake. Wa kana Allahu wasi'an hakima, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkunjufu wa rehma, hakiman ni mwingi wa hikma. Waqala jalla dhikruhu, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna, enyi mlioamini mkiwaoa Waislamu wanawake kisha mkiwaacha. Idhan kwa aya hizi na nususi hizi ni kwamba talaq ni mashru'un bil Qur'ani, katika Qur'ani jambo la talaka lipo katika Uislamu. Wan nabiy sallallahu alayhi wasallam talaqa ba'dha zawjatihi min ghairi raj'a wa ba'dahunna arja'aha. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwataliki baadhi ya wake zake bila kuwarejelea na baadhi yao akawarejelea. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam talaqa ba'dha zawjatihi min ghairi raj'a wa ba'dahunna arja'aha. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaacha baadhi ya wake zake bila kuwarejelea na baadhi yao akawarejelea, ka Hafsata binti Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kama mama Hafsa binti Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Akhraj al-Hakim fi al-Mustadrak an Qais ibn Zaid radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam talaqa Hafsata bint Umar. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtaliki mama Hafsa binti Umar, fadakhala alaiha khalaha, wakaingia kwa Hafsa wajomba zake Qudama wa Uthman ibn Mad'un, ambao ni Qudama na Uthman ibn Mad'un. Fabakat, akalia huyu mama Hafsa, waqalat wallahi ma talaqani an shiba'in, na hapa kwa Allah hakuniacha kwa sababu ya shiba, kwa sababu ya chakula. Wajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala qala li Jibril alayhi salatu wassalam, akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam na kusema, aliniambia Jibril alayhi salam, raji Hafsa fa innaha sawama qawama, mrejelee Hafsa kwani yeye ni mwenye kufunga sana somo za sunna, ni mwenye kusimama sana na kufanya sana ibada za usiku. Wa innaha zawjatuka fil janna, na kwamba Hafsa ni mke wako peponi. Wa Abu Dauda an Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam talaqa Hafsata thumma raja'aha, wa sahahu al-Albani fi sahihi Abi Daud. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtaliki mama Hafsa kisha akamrejelea radhiyallahu anha. Kadhalika kuna baadhi Ya wake zake Mtume sallam aliwataliki na kuwaacha bila kuwarejelea, kama yule ambaye maulama wamekhtalifiana katika jina lake, wengine wanamuita Asma binti Nu'man, wengine wanamuita Umaima binti Nu'man, yule ambaye baada ya Mtume sallam kuingia kwake akataka kumgusa akasema a'udhu billahi minka. Kama inavyoelezewa kwamba mama Aisha na mama Hafsa walifanya mbinu kwa sababu ya wivu, wakamwambia huyo Asma bint Ibnatul Jawn kama anavyojulikana kwa jina hilo Aljauniya, wakamwambia kwamba Mtume akiingia kwako mwambie a'udhu billahi minka, anapenda sana neno hilo. Basi huyu alipomwambia hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia laqad udhti min adhim, akamwacha pale pale Mtume sallam kwa sababu amesema hivyo maneno hayo mabaya, a'udhu billahi mink. Kwa hiyo huyu alimwacha na hakumrejelea tena. Qala Abu Furaihan, idha sa'alna liman yakunu haqqu talaq, tunapouliza ni kwa nani inakuwa haki ya kuacha, nani mwenye haki ya kuacha, biyadi almar'a am biyadi rajuli, talaka iko katika mikono ya mwanamke au mikono ya mwanamume? Qala at-talaqu fil asli haqqun lizawj, jawabu ni kwamba talaka katika asli ni haki ya mume, mume ndiye mwenye haki ya kumwacha mke wake. Wa hadha liladilla min alqur'ani was sunna, na hii ni kwa dalili nyingi kutokana na Qur'ani na Sunna. Qala ta'ala la junaha alaykum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna au tafridhu lahunna faridha, si vibaya kwenu mtakapowaacha wanawake ma lam tamassuhunna, muda wa kwamba hamjawagusa au hamjawajamii, au tafridhu lahunna faridha, au hamjawakadiria faridha mahari au cha kuwakadiria. Kwa hiyo aya inaonyesha kwamba talaka iko katika mikono ya mwanamume, si katika mikono ya wanawake. Kadhalik qala ta'ala wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara, mkitaka kubadilisha mke mahali pa mke mwingine na mkampa mmoja wao mali nyingi. Wa ataytum ihdahunna qintara, na mkampa mmoja wao mali nyingi. Waqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhun, enyi mlioamini mkiwaoa wanawake Waislamu kisha mkawaacha. Waqala ta'ala ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna, mtume mkiwaacha wanawake mtakapowaacha wanawake fatalliquhunna liiddatihinna, waacheni kwa eda zao. Kwa hiyo aya hizi zote ni dalili ya kwamba talaka iko katika mikono ya wanaume, si mikono ya wanawake. Wanaume ndio wanaoacha, si wanawake wanaoacha waume zao. Wa fil hadith an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kanat tahti imra'atun uhibbuha, alikuwa chini yangu mke ninayempenda, nilikuwa nina mke ninayempenda. Wa kana abi yakrahuha, na baba yangu alikuwa akimchukia mke huyo. Fa amarani abi an utalliqaha fa abaitu, baba yangu akaniamrisha nimuache, nikakataa kwa sababu nampenda. Fa abaitu, nikakataa. Fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba na mke ninampenda na baba yangu Umar anataka nimuache, anamchukia. Akaenda kwa Mtume akamuelezea hivyo. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Abdullah ibn Umar talliq imra'atak, ewe Abdullah ibn Umar muache mke wako. Hii pia ni dalili ya kwamba mume ndiye anayemwacha mke. Talliq imra'atak, muache mke wako. Akhrajahu Tirmidhi Waqala hadithun hasanun sahih wa akhrajahu al-Hakim wa sahahahu aidan. Wa hadithi hii ni sahih, kadhalika sahahahu al-Albani fi sahih Ibn Majah. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma aidan annahu talaqa imra'atahu wa hiya haid. Yupokewa Ibn Umar radiyallahu anhuma kwamba alimwacha mke wake na hali ni haidh, ni mwenye hedhi. Fadhakara dhalika Umaru linnabii sallallahu alaihi wasallam. Umar akamuelezea hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtoto wake Abdullah ibn Umar amemwacha mke wake katika hali ya hedhi. Faqal, Mtume akamwambia murhu falyuraji'ha, muamrishe Abdullah ibn Umar amrejelee mke wake, thumma yutalliqaha wa hiya tahir au hamil, kisha amtaliki na hali yeye yuko tahara au ni mwenye mimba. Rawahu Ibn Majah. Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alimwacha mke wake wa hiya haidh, na hali ni mwenye hedhi. Umar ibn Khattab baba yake Abdullah ibn Umar akamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo. Faqala, Mtume akamwambia murhu falyuraji'ha, muamrishe amrejelee, kwa sababu kumwacha mke katika hali ya hedhi ni talaqun bid'iyun, ni talaka ya kibid'a. Kwa hiyo akamwambia murhu falyuraji'ha, muamrishe amrejelee, thumma yutalliqha wa hiya tahir, kisha amwache na hali yuko tahara, kabla ya kumuingilia amwache na hali yuko tahara au hamil, au ni mwenye mimba. Rawahu Ibn Majah. Wa fi hadithi imraati Qais ibn Shammas qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lahu iqbal al-hadiqa wa talliqha tatliqa. Hadithi ya imraati Qais ibn Shammas, Mtume sallam alipomwambia huyu Qais ibn Shammas iqbal al-hadiqa, kubali hilo shamba, watalliqha tatliqa, na muache talaka moja. Yule mwanamke aliyekwenda kwa Mtume sallam akamwambia kwamba mume wake amemchukia mume wake, anataka talaka. Mtume akamwambia basi utamrudishia, anataka kufanya khule, utamrudishia mahari yake, shamba lake alilokupa kwamba ni mahari utamrudishia? Akasema naam. Ndio Mtume akamwambia huyo Qais ibn Shammas, kubali hilo shamba halafu umwache talaka moja, hii ni khule. Wasayati maana alhadithu fi mas'alatin ukhra biakmalihi, itakuja maelezo ya hadithi hii katika masala mengine kwa ukamilifu wake. Qala Abu Furaihan hafidhahullah fi hadhihi alahadithi au fi hadhihi nususun sarihatun bi anna at-talaqa biyadi ar-rajul az-zawj. Katika hadithi hizi au nususi hizi zilizo wazi ni kwamba talaka iko katika mikono ya mume. Wa min hikami wa asbabi ja'li at-talaqi biyadi ar-rajuli umur, na katika hikma na sababu za kuwekwa talaka katika mikono ya mume ni mambo mengi. Kwa nini talaka iko katika mikono ya mume si katika mikono ya mke? Asema kuna mambo mengi katika jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala kila jambo ameliweka mahali pake kwa hikma zake na uadilifu wake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia talaka iko katika mikono ya waume, si katika mikono ya wanawake. Kwa hiyo kuna mambo mengi na hikma nyingi katika jambo hilo. Minha anna ash-shari'a al-hakima awjaba ala az-zawji al-mahr waja'alahu mas'ulan an ahli baytihi yas'a min ajlihim wa yaqumu biwajibatihim. Ash-shari'u al-hakim, Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuweka sheria, mwenye hikma, amewajibisha mahari kwa mume na akamjalia mume ni mas'ul an ahli baiti, ni mwenye kuuliziwa kuhusu watu wa nyumbani kwake. Yas'a min ajlihim, anahangaika kwa ajili yao. Wayaqumu biwajibatihim, anatekeleza wajibati zao. Kwa hiyo mume amepewa mamlaka hayo ya talaka, kwa sababu ndiye ni mas'ul, yeye ndiye mwenye masulia ya watu wa nyumbani kwake, ndiye anayehangaika kuwatafutia riziki jamaa watu wake nyumbani, ndiye anayetekeleza wajibati za watu wake, mke wake na watoto wake. Wa aidan anna ar-rajula adbatu limashairihi, pia ni kwamba mwanamume anadhibiti zaidi hisia zake, wa aqwa tahammulan, na ana nguvu. Mwanamke ni nguvu, mwanamume ni nguvu zaidi yeye kutahammal na kusubiri na kubeba masuhulia yake. Wa aktharu sabran min almar'a, na ana subra nyingi kuliko mwanamke. Mwanamume ana subra nyingi kuliko mwanamke. Fayakunu ahrasa ala baqa'i rabiti alaqati zawjiyya, mwanamume anakuwa anapupa zaidi la kubakia kile kiunganisho cha mahusiano ya mke na mume. Mwanamume anakuwa ni ahras, anakuwa na pupa zaidi la kubakia yale mahusiano yake na mke wake kuliko mwanamke, subra yake ni kidogo. Wa aidan anna ar-rajula sayatahammalu nafaqatin maliyya satalhaquhu idha talaqa, lakini pia mwanamume anatahammal, anabeba chakula, yani nafaka za kimali ambazo satalhaquhu idha talaqa, zitamdiriki yeye atakapomwacha mke. Mwanamume yale matumizi ya mke ya kimali atayachukua yeye na kuyabeba yeye mume ikiwa atamwacha mke wake, sawa min muakhari sadaqin, sawa ni mwisho wa mahari, au nafakati idda, au ni chakula kile nafaka za wakati wa eda ile ya talaka, chakula inakuwa ni wajibu yule mume ampe yule mke wake aliyemwacha talaka rajaia kwa muda ule wote wa eda, chakula kinatoka kwa mume. Au maharin jadidin, au mahari mapya ikiwa eda yake itamalizika na anataka kumuoa tena, itabidi atoe mahari mapya. Haya yote yanakuwa kwa mume. Au nafakati zawajin jadidin marratan ukhra, au nafaka na gharama za ndoa mpya mara nyingine, wahakadha wahakadha. Yote haya ni kwamba yanachukuliwa na mume. Walihadha ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala alqawamata biyadi ar-rajul. Kwa hivi ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amejalia usimamizi wa ndoa, usimamizi wa mahusiano ya ndoa huko katika mikono ya mwanamume. Mwanamume ndio anayeshughulika masuala ya chakula, mwanamume ndio anayeshughulika masuala ya matibabu ya mke wake na watoto wake. Kwa hiyo alqawamata biyadi rajul, usimamizi uko katika mikono ya mume. Walidhalika qala Allahu ta'ala ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim, wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa vile Allah alivyofadhilisha baadhi yao kwa baadhi nyingine na kwa yale wanaoyatoa katika mali zao. Wanaume ndio wanaotoa mali kwa ajili ya wake zao, mahari, chakula, nguo, mavazi, yote haya ni wanaume wanaotoa hayo. Ndio maana masala ya talaka yako katika mikono ya mwanamume, hayako katika mikono ya mwanamke. Qala Abu Furaihan hafidhahullah, walau ju'ila at-talaqu biyadi al-mar'a madha sayahduthu, lau ingewekwa talaka, ingejaliwa talaka katika mikono ya mwanamke ingetokea nini? Lakhtallatil mawazin, mizani zingeharibika. Wala mastaqarratil hayatu zawjiyya, isingetulizana maisha ya ndoa yasingetulizana, ingekuwa hakuna utulivu baina ya mume na mke wake kama ingekuwa talaka iko katika mikono ya mwanamke. La mastaqarratil hayatu zawjiyya, yasingetulizana maisha ya mume na mke. Lisur'ati taathuri almar'a, kwa wepesi wa kuathirika mwanamke. Mwanamke anaathirika haraka zaidi. Wandifaiha waraa alatifa, na kufuata kwake nyuma ya mapenzi. Wandifaiha waraa alatifa wa dha'fiha, Kufuata kwake mwanamke waraa alatifa, nyuma ya mapenzi, wa dha'faha, na udhaifu wake, udhaifu wa mwanamke kuliko mwanamume. Idh laysa hunaka ma yahmiluha ala al-anah watarawi, kwa sababu hakuna linalompelekea mwanamke utulivu na kufikiria, hafikirii masala yake. Idh laysa hunaka ma yahmiluha ala al-anah watarawi, kwa sababu hakuna linalompelekea mwanamke kufanya utulivu na kufikiria. Haithu innaha la taghramu shay'an hiya majlubun ilaiha almalu, anasema kwa sababu hakuna hasara, yeye hapati hasara lolote. Hiya majlubun ilaiha almalu, yeye ni mwenye kuvutiwa na mali, mali ndiyo inomvuta yule mwanamke. Hiya majlubun ilaiha almalu, mwanamke ni mwenye kuvutwa na mali. Kwa hiyo yeye hafikirii wala hafanyi utulivu. Ingekuwa masala ya talaka yako katika mikono ya mwanamume, basi mume asingeweze kukaa na mke wake hata kwa siku moja au hata kwa wiki moja. Wa aidan, lakini pia warubama yujibuha rajulun akhar, pengine mwanamke anapendezewa na mume mwingine, fatarmi bitalaq, anarusha tu talaka yake na kumwacha huyu wa kwanza na kupendana na mume mwingine. Watadhhabu, na anakwenda, watatazawaju mimman raghibatuhu wa hawatu, na anakwenda kuolewa na yule aliyempenda. Wa hakadha, na kama hivyo. Ingekuwa talaka ziko kwa mke, basi ingekuwa kila wiki yaolewa na mume mwingine. Akiona mume amempenda, anamwacha huyu, anaolewa na yule, yule naye amemchukia, anamwacha, anaolewa na mwingine. Ingekuwa hivyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala al-alimu al-hakimu bi khalqihi, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi na ni mwenye hikma kwa viumbe vyake. Baada ya hapa, Abu Furaihan anasema nantaqilu ila sulbi mawdu'ina wa huwa asbabu at-talaq. Qad la nastati'u an nahsura asbab at-talaq. Hii ni darsa ya kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndipo itaanza kuelezea sababu za talaka. Tuishie hapa ili tuwape nafasi wasikilizaji wasikilize kwa makini na wayafikirie yote haya tuliyoyazungumza, wayafikirie na kuyadhibiti kwa makini. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.